Hello Internet. Today we're visiting a family of the less privileged. Mzee ngai? Cipriano, eh? He's married to a visually impaired lady, and for him also is somehow disabled. So let's hear how they met and what they've been going through. Mzee, aha, majina yako, your name, Sakra.
Cipriano Beteye.
Okay. Aba mama, toto.
Fanya watoto, mama unaitwa nani?
Nancy Dioni.
Nancy Dioni.
Nancy Dioni.
Those are their names and haya, kinamak bere sio epone lo kidumuna chaba ya mama.
Kwanza mama ako na miaka ngapi kwanza?
Wacha kwanza watuambie how they met, alafu tujue miaka ngapi. So the old man is telling us how they met. Aha. Mzee, kinama sokoni?
Yemo isongo. Yobuta na duke tegene.
Ati hao walipatana, huyu alikuja tu hapa karibu kwa shangazi wake.
Ngwa Matayo, Matayo.
Kwa mzee Matayo.
Ina aja na kene kwa kizwa bita.
Hapo chini kwa mzee Bita.
Uganda.
Uganda.
Ni singine beje.
Alikuwa anafanya biashara. Biashara ya samaki. Hiyo ni nzuri.
Kabung, kabung, kabung.
Alikuwa anaendanga na kukuja.
Tuna papanga tumune. Toto anyuka nisi, ito abuna na mangi.
Rafiki yako?
Omaset.
Anaitwa Maset.
Omaset organized the program, eh?
Yeah. Tuata mebe twane. Tongo jo, echana ya kane. Mamtone poyo, mamtone
kuna. Kasema huyu ako na shida, hakuna mtu wa kupikia yeye. Yeye ako tu peke yake. Aha.
Mama kitecha bune?
Aha.
Anyu masaba ya. Gatan gatan na ko mama ko yoko.
Ati akaona Maset akisema tukitengeneza hii maneno haitakuwa mbaya.
Ngiseta ngo, ngiseta mzee, amse. Chamne so.
Hao wakabaliana wawili. Mama aliulizwa na yeye pia naye akauliza, "Mnaweza kaa?" Ndio hao wakabaliana, wakasema, "Tunaweza kaa."
Basi. Tutunga mwenye ndio butna na tede na bute kwa amese kauni kai kai.
Sasa yeye anauliza, "Mama, ulikuja mara ngapi hapa kwangu kwanza kunitembelea?"
Kare na kiuni manyaki.
Alikuja, mama alikuja mara mbili, ya tatu hao wakasema, "Hapana, sitarudi tena. Wacha nibaki na huyu."
Yeah. Ndio tonga tonga, mambo na mayusio.
Okay.
Wacha tukae, hakuna penye tena wewe utaenda.
Okay. So salo idwe mwasa ejaas kosi? I'm asking the number of kids they have. No, how many kids idwe mwasa idou kita mzee salo?
Tisa.
Wako na watoto tisa, watatu wameenda, wamewacha hao.
The lady has produced nine children. Aha. And sasa nyena challenges toltos much. Nyena cuti kona ŋale wai? Ape kimanyayo.
Maisha iko namna gani nyinyi na hawa watoto?
Ati idwe ŋul wakala atakata ice, atwan bale bala kadere.
Wakati ingine mwingine alikufa kwa sababu ya chakula.
He lost a child because of poverty.
Omam ne kipone lidarere kodi kokuni cha atwanare.
Ni walifuatana karibu karibu. Sasa unaona sasa changamoto ya kulisha hao ikakuwa ngumu. Na mapato yao iko chini. Ndio sasa kuna mtu wa kusaidia hawa kwa sababu ya huyu mtoto. Mwingine anahitaji maziwa, sasa ule ananyonyeshwa, hakuna vile.
Ni sasa na ni 2007.
Huyu alikufa 2007. Huyu ndio alikuwa namba ngapi?
Nini? Ni saraiti namba 4.
Huyu mtoto alikuwa namba 4 kwa watoto yake mwenye alikufa 2007.
So, salo lo ejaasi wale wenye wako, kuna wenye wanasoma?
Ejai poni pen pe utas ka maisha na kino ji class 3, form 3.
Kuna yule ambaye ako form 3 saa hizi. Nani analipia hao fees?
Sababu ya utasi.
Ni hao wenyewe ndio wanang'ang'ana kulipa fees.
Na hii pesa huwa mnafanya nini ndio mpate at least pesa ya kusaidia watoto?
Sasa bonge boto ke mzee, adumuno ke mzee mam ke begi ti bor pete.
Yeye alipatana mzee, mzee hawezi chochote.
Ata gwela sabuni ya kibiriti ya kinyat kata mam ke jen bor pete.
Hawezi kununua sabuni, mafuta taa, hata nini, chochote,
kibiriti yoyote, kitu ya nyumba. Sasa kanyunongo abwala ngirko jaikin.
Yeye akaona kuna uzito.
Kadongo atamare, afadhali kageu ŋalomanari, ayanare. Yana, kadongo ageun akilipanari.
Yeye alianza kutembea kama soko Malaba, kutembea tembea na kuanza kuombaomba tu ili usaidizi.
Ndio watoto napata namna ya kusoma.
So saa hizi ni ombi gani unaomba Wakenya wakusaidie? Maombi gani labda unaomba kutoka kwa Wakenya?
Anyena.
Nyena alipasait lipito king'arakin ayong.
ikote king'arakin Kana ko Kenya.
Nyena king'arasit.
Akilipasit erai aking'arakin idwe kisisiata.
Yeye nataka wasomeshe watoto. Hiyo ndio usaidizi yeye naomba sana.
She's asking for help for the kids, like school fees, feeding, dressing.
Sasa anyong auta ta ngikop, auta ta ngikop sasa. Auta sika ng'o tu konye mam ajeni kedolo kingaren. Ikokinai.
Anang'ang'ana tu na yeye, lakini yeye hajui mbele itakuwa namna gani sasa.
Epone lo ke kakitodo akitiakini kere kosi. Kere wani nen pone sebuta kikara.
Aba ngaleu kon kona nai?
Ngaleu.
Hali ya afya.
Afya tu ni kujichen napana.
Yeye naendelea tu hiyo maisha tu ya umaskini tu hiyo. Na shida.
Ni sawa mama. Na Wakenya ambao watatazama hii video, tafadhali, mama ameongea na anaomba msaada kutoka kwa kila mtu, iwe kidogo, chochote tu, ili aweze kusomesha mwanawe na kuvisha, pia kula. So tutakuwa tunapeana namba, sio?
Ndio.
Akina madisa njera unichen, kama mubale mogo lo kwa mana pale jare mogo nyemo tena kwa kama mogo boso.
Anasema aje? Onyesha.
Yeye anasema kukula naye inakuanga shida hao na yeye na hao watoto. Kama hawajatembea tembea kupata mihogo pengine kwa shamba, mtu akipea hao, bila hiyo hawana chakula cha kukula. Kumaanisha kukula ndio shida kwa hiyo boma.
Shida.
So ili msaada iwafikie ama mtu yote akitaka kuwapata, mnapatikana aje? Labda utapeana namba yako ya simu. Hebu taja namba ya simu.
Namba ya simu?
Ndio.
0791842220.
Rudia kwa Kizungu.
0791 84 22 20.
That is the number. Na pia nitakuwa naandika hiyo namba hapa chini ili yeyote ambaye atakuwa na msaada ya kufikia hawa wazee, mtakuwa mnatumia hiyo namba kuwafikia.
Karibu.
So I think mama, ni hayo tu, na labda jambo la mwisho ambalo ungetaka kuambia Wakenya.
Nyeni koteo.
Emoja kagot ber kama kon nyana kirot nakeshal jambo la mwisho ambalo ungependa kuambia Wakenya.
Angayakin songo tu.
Baba anasema Wakenya wajaribu kuwasaidia hao.
Na wewe mama, labda kuna kitu ungependa kusema?
Sasa nu ancha bo, kwani lope boya ŋun. Sasa lipito ŋa king'arasit ko be kisa king'arakin.
Mama naomba vile yeye anaishi, Wakenya wajaribu kusaidia yeye.
Ni sawa.
Chasi moi kedau kuke skuli, kwani lope yarero kusi ŋoni sa monyo. Edumune kone lebe nera ng'arakin kuku.
Vile mtoto atamaliza shule, hali ya kupeleka huyu mtoto kwa college ndio itakuwa shida sana. Wacha kama Wakenya wanaweza saidia, wapate huyu mtoto na aweze kupata college yote, aje amsaidie.
So, ladies and gentlemen, the family is asking for your financial support, and the lady is seriously crying for her children. Feeding, eating, clothing, health. Yeah, that is what she's really crying for. Anyone with any help, I'm going to put the number here. And whatever you have, you can reach her, or you can even make a call, talk to her one on one. So I'm going to put the number here. Maybe for the sake of clarity, let me repeat the number again. The number is 07 0791 84 22 20.
91 84 22 20. Yes.
All right. Thank you so much and have a good time. Bye.